Tanzania corona haipo. Hatuna corona hapa. Useme hayo ukiwa umelala, useme hivyo asubuhi, hatuna corona hapa. Hata wakati waliokuwa wanasema corona, sisi tulikuwa tumekaa hivi hivi. Sisi tulikuwa tumekaa hivi hivi. Hakuna mtu aliyerudisha namba hata mmoja hapo. Tumeingia salama, tumetoka salama. Na msimamo wa rais ukasaidia wananchi wenye imani dhaifu kutiwa nguvu. Sasa sema naongea mambo ya muhimu kuliko unavyofikiri. Sasa sikiliza. Kwa hiyo mataifa mengine yataanza kuchanjwa mara moja. Kenya itachanjwa na hakika kabisa. Uganda, wapi, South Africa itaanza kuchanjwa, chanjwa, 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 chanjwa. Kwa nini? Pesa. Kuna mataifa yanachanjwa kwa sababu viongozi wake wanataka wapate pesa. Na wenyewe wanaambiwa kabisa, bwana, hiki kitu wanadamu wanageuzwa uwe mwanadamu mwingine. Yaani ukichanjwa dozi ikikamilika, namna yako ya kufikiri inabadilika. Hisia zako zinabadilika. Uamuzi wako unabadilika. Unapochanjwa dozi ya kwanza, dozi ya pili, dozi ya tatu, dozi ya nne. Sikiliza nikwambie kitu. Hebu sasa niongee genetics kidogo. Chanjo ni nini? What is a vaccine? Chanjo ni nini? Ni kwamba unaposema chanjo, kwa mfano chanjo ya corona, kwa kawaida chanjo ni hivi: unawachukua virus wa corona, unawapunguzia nguvu. Ukiwapunguzia nguvu na watengeneza kwenye maabara mpaka unawapunguzia nguvu. Halafu sasa unamchanja mtu, unawaweka hao virus wa corona ndani ya mwili wa mtu. Mwili wa mtu una askari wa mwili wa kulinda mwili. Mungu ameumba hivyo. Sasa wale corona virus wa corona waliopunguziwa nguvu wakiingia ndani, ule mwili wa mtu umetengenezwa, kikiingia kitu ambacho si asili yake kukaa ndani, wale askari wa mwili wanainuka, wanaanza kupambana na kile kitu. Wanahisi kwamba kuna corona virus ameingia, wanaanza kupambana naye, wanapambana naye, na kwa vile ameshapunguziwa nguvu wanamshinda kwa sababu hana nguvu. Lakini wale askari wa mwili wenyewe wanajenga misuli sasa. Wanasema tumemshinda aliyepunguziwa nguvu, hata akija mwenye nguvu tunapambana naye. Hapo sasa ndio mtu amejenga nini? Amejenga immunity. Mwili wako umepambana na hao corona, sasa unajenga immunity. Akija wa corona original anakuta wale askari wa mwili wako tayari, akiingia tu wanaye. Hiyo ndiyo chanjo ya kawaida. Chanjo inayoletwa sio kama hii. Mimi sikatai chanjo, tulishawahi kuchanjwa zamani. Kila mtu ukimwangalia pana chanjo. Tulishawahi kuchanjwa zamani. Hata hatujui nayo wewe na mimi iko hapa. Wengine mpaka tatu. Si za chicken pox, chanjo ya surua, chanjo si ya nini. Hata hatujuagi kwamba hivi hizo chanjo ndio zimetufanya tukawa wabishi hivi. Kwa hiyo chanjo ya kawaida ni hiyo. Lakini chanjo hii ya Bill Gates sio hii. Na hiyo chanjo ya kawaida inachukua miaka kuitengeneza. Chanjo ya Bill Gates sio hii. Chanjo ya Bill Gates ni kwamba genetics, gene. Si nikisema gene utanielewa. Sio gene kwa maana ya gene, lijini. Kwa hiyo mtu anaweza kuchukua gene ya mtu akaipunguzia intelligence, ile IQ. Halafu gene ile inaporudishwa ndani mwako unaanza kubadilika, unaanza kubadilika, unakuwa mtu ambaye huwezi kuwaza. Mtu wa yes, yes, yes sir, yes sir, yes sir, yes sir. Hivyo hivyo. Sasa chanjo hizi, nisikilize vizuri sasa. Sikiliza sasa. Chanjo hizi vaccine, lengo lake kwamba ni gene. Unapochanjwa jini yako inaanza kubadilika. Maana yake sio chanjo, wanatengeneza mtu ambaye hajawahi kuumbwa na Mungu. Ile gene wameitengeneza, wana gene yao ambayo wameitengeneza wakaimodify mpaka sinaingia ndani ya mtu. Inapoingia pole pole, unapata dozi ya kwanza, unaanza kujiona kama mbona sijisikii vizuri, huelewi nini, mbona sijisikii vizuri jamani, nachoka, inakuwa sijisikii vizuri jamani. Wanasema ili ujisikie vizuri chukua dozi ya pili. Unapigwa dozi ya pili kama kuna kanafuu nafuu, jamani, mbona sasa hivi miguu ndio unafumuka macho hivyo. Unashangaa ulikuwa na macho mizuri, macho inaanza. Ukija kuzaa watoto macho yametoka kama ya sokwe mtu. Kunaanza kuzaliwa mijitu ya kutisha duniani. Na anayelengwa ni Afrika.